Another breaking news, ladies and gentlemen, nchini Kenya guys. Sasa hivi Raila Odinga ameweza kumpoteza bodyguard wake guys. Bodyguard wa Raila Odinga kwa jina George Oduor guys, sasa hivi as we speak ameweza kukufa na amekufa akiwa anapokea matibabu katika Nairobi West Hospital. Unaona sasa hivi as I'm speaking to you guys, wafuasi wa Raila Odinga, watu wa ODM wote, watu wa Azimio, sasa hivi wanaomboleza kifo cha mpendwa wao bodyguard ambaye ameweza kufanyia hii familia ya Jaramogi Odinga kazi akiwa mtu mloyal guys. Hakuna siku hata moja huyu kijana ameshawahi kufutwa kazi. Yani huyu jamaa anakaa tu kijana, lakini ukimwangalia ladies and gentlemen, huyu sio kijana, huyu ni mtu amekula chumvi. Unaona, huyu ni mtu amekula chumvi guys. Hebu imagine sasa hivi as we speak, Raila ni mzee, but inasemekana ya kwamba wakati baba ya Raila Odinga alikuwa uhai, ladies and gentlemen, huyu bodyguard alikuwa ni bodyguard wake. Hata wakati baba ya Raila Odinga alikufa, ladies and gentlemen, yeye ndio bado alikuwa anachunga mwili ya baba ya Raila Odinga mpaka ile siku alipelekwa nyumbani na akazikwa. Yani venye huyu jamaa amekuwa akiman ama venye amekuwa akiguard Raila Odinga, ndivyo tu pia alikuwa na guard mzee Jaramogi Oginga Odinga. Unaona, na wakati Oginga Odinga alikufa mwaka wa 1994, ladies and gentlemen, Raila Odinga alimwambia tafadhali, kuliko uende, mbona usinifanyie tu kazi? Imagine kutoka hiyo wakati huyu jamaa amekuwa akifanyia kazi Raila, na wacha nikuambie huyu jamaa, wacha nikuambie, sijui alitengenezwa aje na Mungu, sijui alitengenezwa aje na Mungu, kwa sababu let me tell you, huyu jamaa zile tear gas amepigwa nazo, ladies and gentlemen, na Raila Odinga wakati wote anaenda mahali hata ng'ambo hakukuwa na acha huyu jamaa. Yani Raila alipea huyu jamaa maisha yake, kwa sababu huyu mtu ni bodyguard wa kipekee mwenye ambaye anaweza trust. Unajua Raila Odinga nchini Kenya alikuwa na maadui wengi kwanza hizo miaka zilipita. Raila amekuwa na maadui wengi sana. Lakini you can imagine huyu bodyguard hata kama angekuwa ni mtu wa kuhongwa, awekee Raila Odinga sumu kwa chakula, angekuwa ashahongwa. Na niko na hakika si mara moja ama mara mbili huyu bodyguard ameshawahi kuwekewa bahasha kwa meza, akaambiwa ni aje, wekea huyu mzee sumu, huyu mzee nataka akufe. Na huyu mjamaa akakataa, akasema hapana, ile kidogo napata nitatosheka nayo. Unaona, ile kidogo ninapata nitatosheka nayo. So you can imagine huyu George Oduor, ladies and gentlemen, amekuwa ni mtu loyal sana, amekuwa ni most loyal employee wa Raila Odinga. So sasa hivi guys, tunasubiri tuone jinsi ambavyo familia ya Raila Odinga itaweza kuomboleza huyu bodyguard wao. Unaona, nimeona kabisa kabisa guys, watu wamekuwa emotional. Ukiangalia kwa mitandao guys, watu wanapost huyu bodyguard kwa sababu wanasema the most loyal bodyguard of all time. Yani huyu ni ule jamaa ambaye ni bodyguard amefanya kazi miaka mingi sana Kenya, mwenye watu wanaweza wakasema ya kwamba huyu jamaa amefanya kazi miaka mingi. Imagine. Na huyu jamaa mkimwangalia kwa picha hata wakati amekufa guys, hakai ni kama mzee, hakai ni kama mzee. Yani huyu jamaa ni kama yeye pamoja na Raila ni kama kuna upako tu fulani hawa watu Mungu anakuanga amewapaka, unaona? Kwa sababu niambie, huyu ni mtu alikuwa anachunga baba ya Raila Odinga zile miaka za zamani 1994 guys, ni kitambo sana. Ni kitambo sana. Na huyu jamaa alikuwa mtu mzima, alikuwa na miaka na alikuwa na watoto. Imagine. Kutoka wakati huo huyu jamaa amekuanga tu, hata juzi juzi amekuwa tu na Raila akifanya tu kazi, tumekuwa tukimshukuru, unaona? Tumekuwa tukimshukuru kwa kazi yake nzuri, unaona? Sasa amekufa guys, amekufa guys, hata sijui tutafanya namna gani guys. Tunajui tutafanya namna gani, hata kama Wakenya sasa hivi maisha ni ngumu, unaona? Maisha imekuwa ngumu baada ya Raila Odinga kushikana na huyu Ruto guys. Wacha nikwambie, tulikuwa tunadhani maisha itakuwa nafuu kidogo, sasa hivi watu wanaumia. Sasa hata tujui tutafanya namna gani, tujui kama tutaomboleza, hatujui kama bado tutaendelea kupigana. Hata ingawaje nimeona Wajaluo guys, let me tell you, for the first time, let me tell you, wameweza kuona Wakikuyu wakilia machozi, wanalia, wanasema finya kabisa Ruto, finya kabisa, kitu ambacho guys hata hey.
Anyway guys, ni uchungu, ni uchungu sana hata kwa mzazi, ni uchungu hata kwa mzazi. Sasa hivi Raila Odinga guys, tunamuombea aendelee kuishi maisha mengi, unaona, kwa sababu huyu mzee Raila Odinga hakuna mzee mwingine mwenye ambaye amepigania nchi ya Kenya kama huyu mzee kwa jina Raila Odinga. Unaona? Ya, kwa hivyo guys, wakati unaenda kwa kitanda kulala guys, saa zingine ni vizuri unamkumbuka mtu kama Raila Odinga, kwa sababu let me tell you guys, wale viongozi wote wenye walikuwa wakina Moi, hawa Moi mnaona guys, walikufa guys. Hakuna mtu ataishi milele, hakuna mtu ataishi milele. Hata huyu Raila guys, kuna wakati watu watakuwa nasimulia story. Ladies and gentlemen, wakati uko na mtu duniani, mtu ambaye anawapigania, wacha niwaelezee, ni vizuri kuappreciate mtu kwa sababu I am telling you ladies and gentlemen, tukileta ukabila guys, wacha nikuambie, ukabila ni mbaya, ukabila ni mbaya. Hakuna mtu ataishi milele, hakuna mtu ataishi milele. Imagine president wa kwanza Jomo Kenyatta alikufa, huyo jamaa ambaye ni Oginga Odinga ambaye alikuwa ni vice president wake, baba ya Raila alikufa. Wale mapresident wote wenye walifuata guys, wakina Moi, wakina nani Mwai Kibaki guys, walikufa, walikufa. Na sasa hivi wenye wako pia ndio hawa unaona guys, ni vituko vituko vituko. Wakati unaombewa mabaya, unaombewa mabaya na wananchi wako, wacha nikuambie, unakufanga kifo mbaya sana, unaona. So guys, mimi kama Jackson nimesema niweze kuwaletea hizi news ndio ili muweze kukua at least na idea ya kwamba tumeweza kupoteza bodyguard wa Raila Odinga. Sasa hivi wacha tusubiri tuone jinsi ambavyo Raila Odinga ataweza kumzika huyu bodyguard wake, kwa sababu let me tell you, huyu jamaa amemserve vizuri, au vipi guys? So wacheni maoni yenu hapo kwa comment section, mniambie maoni yenu ni gani pia vile vile, tutashukuru, au vipi guys? May God bless you, have a good night, bye bye. Jackson hapa.